Nilikwambia maandamano Tanzania ni haramu. Ni haramu hata kwa Mwenyezi Mungu. Yaani kwa nchi kama ya Tanzania kuanzisha maandamano kwa nia ya kuleta vurugu ama kutaka kuwa na lengo la kumuondoa kiongozi wa nchi hii nchi, hilo swala halitotokea na halitokuwepo. Hii ndio Tanzania ambayo sisi tunaijua ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakina Rashid Mfaume Kawawa, wakina Edward Moringi Sokoine, tunaowajua sisi wale, wakina Sykes wale, machifu wetu kina Chifu Mkwawa, kina Chifu Mirambo, Walifanya kazi kubwa ya kuifanya nchi hii iwe moja. Na
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
mimi kama mwanaharakati napinga, nayapinga kwa nguvu zangu zote, lakini kupinga kwangu hakuwezi kuhalalisha kuleta mgawanyiko na vita na vurugu, kwa sababu ya kwamba matatizo yapo. Tutafute namna ya kuyamaliza na kuyaondoa. Lakini pia tuangalie sheria zetu. Sheria zetu zinasemaje? Sheria zetu zinatuelekeza tufanye nini. Kwa hiyo kama raia, kama wananchi, tujaribu kuwapa elimu, hasa wale mainfluencer. Wapeni elimu raia wetu au wananchi wasioelewa mambo haya yanavyokwenda kisheria na kitaratibu, sio kuchochea kwamba tuandamane tugawanyike na nini na nini. Kwa hiyo Mange Kimambi, ujumbe wako bwana, mimi nakwambia tu kwamba kiko wapi. Nilikwambia maandamano Tanzania ni haramu. Ni haramu hata kwa Mwenyezi Mungu. Yaani kwa nchi kama ya Tanzania kuanzisha maandamano kwa nia ya kuleta vurugu ama kutaka kuwa na lengo la kumuondoa kiongozi wa nchi hii nchi, hilo swala halitotokea na halitokuwepo. Hii ndio Tanzania ambayo sisi tunaijua ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakina Rashid Mfaume Kawawa, wakina Edward Moringi Sokoine, tunaowajua sisi wale, wakina Sykes wale, machifu wetu kina Chifu Mkwawa, kina Chifu Mirambo, Walifanya kazi kubwa ya kuifanya nchi hii iwe moja. Na umoja huu haukuja wenyewe. Umoja huu ulitengenezwa kwa misingi na utu ili taifa letu libaki kuwa moja. Kwa hiyo Mange Kimambi, wewe uko Marekani unashawishi watu waingie barabarani. Uko Marekani wewe na familia yako. Maria Sarungi dada yangu akana maalum huyu, na wewe uko nje ya nchi unashawishi watu waingie barabarani. Kwa Tanzania hii hiyo haipo na haitowezekana. Haitowezekana hiyo. Na mnakuwa mnajidanganya tu. Njooni tujenge nchi yetu hapa Tanzania, maisha yaendelee. Mambo ya chuki chuki, kwa nini mnajenga chuki ambazo haziishi? Samehe 7 mara 70. Hata kama mimi nilikukosea, si nani alikukosea, samehe 7 mara 70. Sisi wanadamu tunashauriwa hata na vitabu vya dini, hata na maaskofu na wachungaji wetu kwamba tuwe na tabia na hata zile sheria za Mungu zile, kuna sheria inayosema tusameheane. Sasa kama wewe huwezi kusamehe mwenzako, wewe sio binadamu wa kawaida, utakuwa shetani. Kwa hiyo mimi nakushauri sana Mange Kimambi, Maria Sarungi, rudini Tanzania, tujenge nchi yetu. Kama kuna mapungufu yapo ndani ya serikali ama ndani ya nchi yetu, mapungufu hayo pia yapo Marekani, yako Uingereza na mataifa mengine. Kwa hiyo tusitumie mapungufu ya ndani ya nchi yetu tukajifanya kwamba kama tu ngazi ya familia kuna mapungufu, ngazi ya taifa mapungufu yanashindwaje kuwepo? Lakini mapungufu hayo tunajengaje? Tunayaondoaje? Tunasahihishaje? Ni kwa kushauriana na kukaa vikao na kujadiliana. Ndio misingi tuliyowekewa, misingi ya taifa letu. Linapotokea tatizo kubwa sana katika taifa, misingi tuliyoachiwa na waasisi wetu, na itaendelea kuwepo mpaka dunia itakapoisha.
Umoja na mshikamano ndiyo tunu na nguzo kuu katika nchi yetu, na hakuna binadamu yoyote ambaye anaweza kuja kuutikisa. Kuna watu wanataka kutikisa umoja huu. Kuna watu wako wanataka kutikisa umoja huu na mshikamano huu, lakini hawatafanikiwa na hawataweza. Kwenye ngazi ya familia tuko na mapungufu, itakuwa ngazi ya nchi mapungufu yakosekana? Yapo. Sasa watu msitumie mapungufu hayo kutaka kuutikisa umoja wetu huu na kutugawanya na kutuletea vita na mvurugano kwa sababu ya matatizo ambayo yapo, hatuwezi kuyapinga, yapo. Watu kutekwa, hakuna anayefurahia mtu kutekwa, hakuna mtu anafurahia kuuawa, hakuna mtu anayefurahia kifo, hakuna. Lakini kifo kipo. Kumbuka tu kwamba kifo kipo, hauwezi kukikwepa. Leo ni wewe, kesho ni huyu, kesho ni mimi na yule na yule. Kifo kipo. Lakini pia kumbuka kwamba kujenga nchi yetu kupo, kuleta maendeleo kwa raia wetu kupo, na maendeleo yanaambatana na amani ya nchi. Hauwezi kuleta maendeleo kama katika nchi yako hakuna amani. Amani ya nchi ndio jambo muhimu sana katika mambo mengine yote. Tuache vitu vyote, cha kwanza ni kuwa na amani ya nchi. Ukishakuwa na amani ya nchi, lazima upate maendeleo. Kwa ngazi ya kijiji, kwa ngazi ya kata, kwa ngazi ya tarafa, wilaya, mikoa hadi taifa. Kwa ngazi ya familia yako mwenyewe, ukiwa na amani katika familia yako utapata maendeleo. Na maendeleo hayaji katikati ya vurugu. Maendeleo yanakuja kukiwa na amani katika nchi hiyo, ama katika familia, ama katika ngazi yoyote. Amani ndio jambo kubwa sana la msingi na ambalo kila kiongozi anayekuwepo katika taifa hilo lazima ahakikishe amani inakuwepo. Namba mbili, maendeleo yanakuwepo. Namba tatu, umoja unakuwepo. Namba nne, mshikamano unakuwepo miongoni mwetu. Hatutakiwi kugawa watu kwa sababu ya matatizo tuliyokuwa nayo. Kazi ya kiongozi si kugawa watu, ni kuwaunganisha watu wawe kitu kimoja. Kazi ya kiongozi ni kuhakikisha kwamba matatizo yote ya watu yanatatuliwa, shida zote zinatatuliwa, lakini zinatatuliwa kwa njia ya amani, si kwa njia ya kutaka kutugawanya. Wajibu wa kiongozi, uwe mpinzani au uwe serikalini, ni kuunganisha watu. Cha kwanza ni kuunganisha watu. Kisha unganisha watu, unawaletea maendeleo. Kisha waletea maendeleo kwenye ngazi ya kitaifa, yanasambaa kwenye ngazi ya familia na kwenye ngazi ya mambo mengine. Kwa hiyo mimi naweza tu nikashauri kwamba umoja wetu na mshikamano wetu tuendelee kuenzi na tumuunge mkono rais wetu. Anapambana. Miradi mingi ipo, tunaona inaendelea kufanyika, miradi ni mingi, na tatizo la kiongozi mmoja lisifanye sasa kwamba serikali nzima kwamba ina shida. Hapana. Kama kwenye ngazi ya familia ukiwa na mtu mmoja analeta shida, hauwezi kusema familia nzima ina shida. Kwa hiyo serikalini kuna watu ambao si waaminifu, si waadilifu, wanatengeneza matukio wao binafsi na si serikali. Matukio hayo pengine yanaweza yakaletea kashfa serikali ama kuidhalilisha serikali. Ni watu binafsi, sio serikali nzima. Kwa hiyo kwenye serikali huwezi kukosa watu kama hao tu, watu ambao wao wanawaza kudhalilisha binadamu wengine. Wana mawazo hayo, ama kuchongea binadamu wengine, kuwaharibia binadamu wenzao. Wako kwenye ngazi ya familia wako, kwenye ngazi ya serikali wako, kwenye ngazi ya mitaa wako. Wao kazi yao ni kutaka kuharibia wengine. Sasa hata serikalini kuna watu ambao kazi yao wanawaza kufanya mambo ya ovyo ili serikali ionekane mbaya. Wako watu wa namna hiyo wako. Sasa na kuomba tu Maria Sarungi na Mange Kimambi, rejeni Tanzania, tujenge nchi yetu, tufanye maendeleo. Haya mambo ya visa na chuki na nini yamepitwa na wakati. Mwaka 2005 hauwezi kufanana na mwaka 2024. Mwaka 2022 hauwezi kufanana na mwaka 2024. Kwa hiyo lazima tutofautishe kwamba jambo limefanyika miaka 50 iliyopita, miaka 10 iliyopita, 5 iliyopita, tusililete leo kwa sababu ya kutaka kuchonganisha watu kwa maslahi yenu, na hao wanaowatuma na wanaowafadhili huko nje. Sasa nikiachana na Mange Kimambi na Maria Sarungi, Wanaharakati wenzangu hawa, maana pia ni wanaharakati wenzangu hawa. Mimi siku hizi kwa kweli ninaongea kwa nia njema sana na si kwa nia mbaya kabisa. Na ninavyokuwa nazungumzia Mange Kimambi, namzungumzia kwa sababu ni moja ma influencer katika nchi hii, anafuatiliwa na watu wengi, lakini wanaomfuatilia yeye anadhani kwamba wote wako naye, kumbe 1% tu ndio pengine wako naye, 99% hawako na Mange Kimambi katika peji zake. Na hata Maria Sarungi, na mmeona kwenye haya maandamano mliohamasisha karibu mwezi mzima, mmejikuta Mbowe alijikuta huko mwenyewe tu. Yaani Mbowe ameandamana peke yake na mke wake na mtoto wake. Kwa hiyo lakini pia ni safi tu kwamba angalau wameandamana. Na kwa wale msiojua tu ni kwamba Mbowe alitokea sehemu moja. Unajua kitu ambacho watu hawajui, mimi ninajua kabisa Mbowe hakulala nyumbani. Alilala katika moja ya makanisa pale Dar es Salaam. Akatokea kanisani pale, akaja pale kujionyesha tu pale ili wananchi wake waone kwamba Mbowe ameshiriki maandamano. Lakini alikuwa anaangalia, alikuwa anaulizia vipi hapo, wamekuwa wengi, wamekuwa wengi, boss njoo tu, njoo hivyo hivyo ili dunia ione kwamba na wewe ulikuwa kwenye maandamano. Kwa hiyo lengo la Mbowe ilikuwa ni kuonyesha dunia kwamba alikuwepo pale. Ndio ilikuwa lengo lake. Lakini maandamano alijua ameshafeli. Sasa alilala sehemu moja ya kanisa moja hivi huko Ilala, ndo alikuamkia akaja pale Magomeni, akajifanya anaongea ongea pale ili media zimpige picha na nini hivyo. Lakini maandamano yamefeli na atafeli siku hadi siku. Sasa nikizungumzia habari ya Maria Sarungi, kuna kitu fulani anakisambaza sana na baadhi ya wanaharakati wenzake kuhusiana na gazeti moja The Guardian ya kule Uingereza limesambaza taarifa moja kuhusiana na shambulio la Tundu Lissu. Nachoweza kusema tu ni kwamba sheria za nchi ziko wazi, na hiyo ni sheria ya dunia nzima. Utakumbuka wakina Edward Snowden, alikuwa ni nafikiri alikuwa anafanya kazi kwenye vyombo vya ulinzi na usalama vya Marekani. Leo yuko wapi? Alileta kasheshe. Tunazungumzia Julian Assange ambaye yeye alikuwa ni moja ya waandishi wa habari katika gazeti moja kule Australia. Yuko wapi? Na mtandao wake wa WikiLeaks. Ukiangalia taarifa inayosambazwa na wanaharakati wale wa upande wanaopozi serikali kina Maria Sarungi na wenzake kuhusiana na shambulio la Tundu Lissu, baada ya hiyo taarifa ya The Guardian, mimi nimeisoma yote. Hakuna connection yoyote gazeti lilivyoelezea kwamba Tundu Lissu alishambuliwa na nani. Hakuna connection yoyote. Lakini wanaharakati wenzangu wale upande wa pili wanajaribu kuoanisha hilo shambulio na serikali, kitu ambacho sio kweli, na gazeti halijaandika chochote kuhusiana na serikali.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.